Wageni wangu tayari washawasili katika studio zetu za Radio 47. Hapa ndipo mgeni ambaye ashawasili tayari bila shaka ni Josephat Kamanya ambao tayari tuko naye pale vile. Mr. Kamanya himself ni political analyst, yani katika masuala ya kisiasa bila shaka anaelewa vizuri. Derek Bett, political strategist UDA, pia shawasili pia katika studio zetu za Radio 47 hapa ndipo. Na straight away tunaanza State of the Nation kuangalia vile mambo yalivyo kwa hivi sasa. Kwa hivyo Kamanya, naanza na wewe, habari ya asubuhi my brother.
Habari ni baridi, lakini kwa salama.
Ehe.
Pia tunakubaliana na Mbosso, watu wafurahia mapenzi. Kama uko single sema siko single.
Okay.
Ilhali tunafurahia kuwa hapa papa ndipo.
Ndio.
Tuangalie masuala ya nchi inaendaje.
Okay.
Naam.
Harambee Stars, maybe unazungumza, ulikuwa jana ground?
Sikuwa ground, ilhali nasema hongera, kongole tena sana.
Ehe. Ndio.
Sababu wamepeperusha ile bendera yetu juu.
Mhm.
Tumekuwa na matarajio miaka mingi.
Ndio.
Kutoka wakati ule tulikuwa na ule coach ule alikuwa mzungu tuliyemfukuza, nimesahau jina lake, Fabish.
Mhm. Fabish. Ehe.
Ya kuwa one day one time tunaweza peperusha bendera yetu ikaenda juu.
Mhm.
Na hii performance ya CHAN inatuonyesha kuwa tuna matumaini.
Mhm.
Tukienda vizuri huenda hata World Cup labda miaka hapa usoni tunaweza kuwa tunaweza fikia.
Okay. Watu vile vile pia wanamcongratulate pia Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto ya kwamba unajua kujitokelezea kiinua mgongo kila siku mkiwin mita 2.5 million
Naam.
Nyumba.
nyumba amepromise kwa hivi sasa wakiweza kuipiga Madagascar 1 million na 2 bedroom house, wakitoka quarter finals wakienda semis pale vile tena inapanda inatoka 2 bedroom mpaka 3
Naam. Naam. Naam.
Three bedroom.
bedroom. Maybe unazungumzia namna gani ile swala pia la rais pia kujitokelezea pale vile na kuwatia morali pia vijana wetu wa Harambee Stars?
Well, ni jambo nzuri kwa wachezaji na timu yote ikiongozwa ikiongozwa na kochari wetu wa Afrika Kusini.
Mhm. Mhm. Shikishie kidogo microphone yako. Mhm.
Ilhali kama rais mimi ningependekeza kama zile rasilimali angekuwa amezipeleka kuweka zile academy ndio tuweze kufanya ile talent promotion na recruitment ya maplayers wengi.
Mhm. Ndio.
Sababu ukiangalia ma players tulionao kidogo wanaanza kukomaa kiumri na hatuna zile academy nzuri za kufanya talanta haswa ya mpira iweze kuinuka.
Mhm. Mhm.
Si vibaya wale wakipata zile token ni sawa, wafurahie pesa, wamefanyia, wamekimbia, wametoa jasho, inawafaa. Lakini kama rais hafai kuwa kuja kupeana token vile. Inafaa kuwa waanze kufanya investment nzuri bora zaidi kipolicy, ili hata miaka ya usoni watu kuwe na watoto wadogo wanaweza enda kwa zile academy na tuweze kuimarisha hali ya mpira.
Kwani Kamanya, unataka kuniambia mtoto wako kumtia morali pale nyumbani aweze kuperform vizuri, kumpatia baiskeli na kadhalika ni mbaya?
Naam. Si vibaya, lakini kama rais kumbuka ako na jukumu la kuimarisha sio maisha tu, lakini pia sheria zenye zinaweza kufanya wachezaji, sio wa mpira peke yake.
Ehe. Mm. Mhm.
Kuna wa basketball, kuna hawa watu kama Kipyegon amewin juzi, Faith, na amekuwa akiwin, hatujaona rais akimtunza.
Okay. Mhm. Faith. Ehe. Mhm. Faith amekuwa akienda Ikulu pale vile akiwin jamani,
Napewa milioni
Ndio,
akipigwa ma 5 million
milioni.
ndio.
makadhalika, amekuwa akianuliwa jamani.
Yeah.
Kuna wengi, ndio tunasema sports zote ukifanya kutaka kufanya maendeleo.
Mhm. Mhm.
Wajua kuna ile unaweza kufurahisha mtu kwa sasa.
Ndio.
Tule leo tukule mbegu, ama tupande mbegu ndio kesho tupate ya kuvuna.
Ehe.
Hapo ndio mnasema aweke ratiba nzuri yenye hapo sasa
Tule leo tukule mbegu ama tuhifadhi mbegu tupate mazao zaidi.
ushasema.
Deri, karibu sana.
Asante sana.
Harambee Stars unaiona vile ambavyo inavyokwenda kwa hivi sasa, tuko quarter finals na vile vile pia Wakenya wengi wanasema Mheshimiwa Rais anafanya kitu kizuri kuwapatia motisha, moral wale vijana wa Harambee Stars.
Kabisa.
Wewe unazungumza namna gani?
Mimi kwanza acha niseme hivi, kongole kwanza kwa Harambee Stars. Mimi mwenyewe ni fan wa mpira na jana na the past 3 weeks nimekuwa na furaha sana, na furaha sana kwa sababu ya ile mchezo ambayo Harambee Stars imekuwa ikicheza. Ukijaribu kuona ile mpira ambao wanacheza sasa hii ni mpira ambao unaweza jivunia kama Mkenya. Vile ambavyo mwenzangu ameongea hapa, amesema ya kwamba rais anafaa haifai kuwa tu incentives ya after the game, lakini inafaa kuwa long term projects. Wacha nimweleze ya kwamba tangu President William Ruto achukue usukani wa uongozi, amechukua zile measures ambazo zimesaidia kukuza talanta katika nchi yetu.
Mhm. Ndio.
Ukijaribu kuona michezo ya Kukimbia. Saa hii aliwapromise ya kwamba anybody mwenye ana break record anawapea 5 million. Na uliona vile kina Faith Kipyegon walikuwa wanafanya hiyo kazi, kina Beatrice walikuwa wanafanya hiyo kazi, ule msichana wetu mdogo kutoka Kericho anafanya, anakimbia. Na si hivyo peke yake, wacha nimjuze pia kwamba vile ambavyo amesema tunafaa kuwa tunajenga sports academies, saa hii tunajenga 37 sports academies across the country.
37.
Unajua vile ambavyo tulikuwa tumepromise, unajua President William Ruto alikuwa very intentional kwa zile promises alikuwa anazimake before 2022. Yeye alisema ya kwamba ile kazi ambayo sports fund inafanya at that time haikuwa inafaa kuwa inafanya hiyo kazi, kwa sababu tulikuwa na sports fund, lakini ilikuwa inakuja kujenga mahospitali hapa Nairobi. Yeye akasema ya kwamba akiingia serikalini ile sports fund itakuwa inafanya kazi yake. Na ndio maana unaona saa hii wametenga karibu 1.7 billion ya kujenga sports academies across the country. Moja iko Mogotio, iko almost all the 47 counties. So zishaanza.
Zimeanza ama bado tu?
Hata ukijaribu kwenda Mogotio saa hii, mi nimetoka huko juzi, that's why naisema iko ile phase, unaona kiwanja imeanza kujengwa, facility ya administrative facility imeanza kujengwa. So these are things that are in progress. Ukijaribu kuona ati pia zile maviwanja zetu ambazo tunazitumia saa hii, ukikuja hapa Kasarani ni world class. Saa hii tunajenga Talanta Hela Stadium. These are stadiums zenye the last time tulijenga a world class stadium ilikuwa 1987, but saa hii tunajenga stadium. Ukienda Eldoret, ile Kipchoge Keino inaendelea kujengwa.
Kipchoge.
Ile Kamariny yenye tulikuwa president alikuwa ametupromise wakati alikuwa deputy president that in 6 months time itakuwa imejengwa, saa hii inaendelea kujengwa. So President William Ruto hajapeana tu pesa kwa Harambee Stars, lakini
Umezungumzia sana kuhusiana na Nairobi na Rift Valley. Unajua kuna mtu pia anasikiliza pia kutoka upande pia wa Mombasa, Kilifi, Taita Taveta na kadhalika.
hata ukienda Raila Odinga Stadium huko Nyanza inaendelea kujengwa.
Okay.
So these are, unajua nimezungumzia Rift Valley kwa sababu natoka huko na naelewa huko zaidi.
All right.
So sitaki niseme kitu ambayo siko sure. Pia Mwashumbe, mimi
Kwa hivyo Mombasa wajue kwamba Sports Academy inakuja upande wa Mombasani.
yes, inakuja.
Okay.
Yeah, ni ile tu sijui specific constituency ambayo inafanywa, lakini inakuja.
Okay.
Nimekwambia imekuwa spread across all the 47 counties. Pia kabla hujaniuliza, mimi pia sina furaha sana kwa sababu ya ile mambo ambayo inaendelea huko kwetu Kericho. Juzi tumekuwa na impeachment ya governor.
Yes.
Mimi kama kijana mdogo sifurahi ile mambo ambayo inaendelea katika kaunti yetu, kwa sababu ukijaribu kuona ile pesa ambayo president juzi amesign, tunapewa 415 billion. Lakini niko na wasiwasi kubwa sana kwa sababu huko kwetu saa hii tissue ni 2750.
Shilling.
Tissue moja ni 2750.
Ile ambayo county mnanunua.
Yes, count. Si nashangaa sasa, sijui kama ni Kericho wanauza hivyo. Soda peke yake ile chupa moja ile yenye tunanunua hapa Nairobi 30 bob, Kericho ni 500 shillings.
Okay, yani unamaanisha kwamba the county wakiwa wananunua
Yes, county imenunua na 500 shillings. Hiyo ni soda.
Na tissue.
Tissue ni 2750. Sikia hayo mambo. Yeah. So haya ni mambo ambayo hapo mbeleni na inaniumiza sana kwa sababu ina affect
Hiyo si ni budget kama one year tissue.
yes. Yeah, sasa yeah.
Captain, kitu ya muhimu, na nafurahia kuona Bett akiongea vile, sababu yeye nataka nimteue leo, yeye ni senator mtarajiwa wa Kericho, na Mungu amjalie aweze kuingia.
Yes. Yes. Asante sana.
Wanataka hiyo seat.
Ndio, na anafaa.
Ndio.
Yeah.
Anafaa, ni kijana mdogo chipukizi, anaelewa masuala ya uongozi.
Asante. Yeah.
Ningetaka watu wa Kericho wampe nafasi, lakini usicheze na mambo ya kutenga.
Asante sana.
Umesikia gavana wao anatenga tishu 2750.
Soda 500 shillings.
Vile, yes. Na hiyo ndio shida tulionao katika hii serikali.
Yeah.
So ni jambo la huzuni tena sana.
Ngoja niulize aje, lakini hata kabla tujaendelea.
Naam.
Tissue at 2750.
Yes.
Imagine.
As something that inanunuliwa hata na 20 bob.
Yes, honestly.
Ushaona something ambayo inanunuliwa maybe the most expensive tissue maybe at 60 shillings.
Yes.
Yes.
Ushaona?
Hiyo sasa ni ile yenye sijui inakuja na nini.
Ile sasa ni ile umeenda quality ya juu zaidi,
Yeah, yeah, kabisa.
Naam.
ama tuipatie hata 100 bob, ile quality nzuri zaidi, ile ambayo yani ngoja nikuulize aje,
Yes, yes. Lakini yeah.
Naam.
wakati kiongozi anapokuwa ameketi chini wanatengeneza budget kabisa na analetewa kwa meza yake, anaona tissue is 2750, soda kitu cha 28 shillings ama 30 shillings pale vile.
Naam. Naam.
Yes.
Ushaona ukienda katika wholesale pale vile 500 bob, na anaweka kidole kabisa, ana okay ya kwamba mpaka inapita.
Mpaka inapita inafanywa hivyo.
Na juu ya hiyo
Alafu yes.
anasema ni kuonewa. Gavana mwenyewe anasema ni kuonewa, yeye hajakosea.
You wonder.
Hajahujumu.
Ya, unaona shida, wacha niwaeleze kidogo shida ya Kericho.
Hajaesa.
Unaona the reason as to why governor anajitokeza anasema sijui anaonewa ni kwa sababu si ati ni mara ya kwanza hii vitu inaibiwa. Kericho imekuwa ikiibiwa for the last 13 years. So anashangaa mbona yeye leo anashikwa. Kwa sababu the reason as to why sasa yeye anakamatwa ni kwa sababu wezi wamefanya nini? Wamekosana. Kuna wale ambao walikuwa wanaiba previously, wanadai county, yeye amekataa kuwalipa. Kuna yeye mwenye anaiba saa hii amejilipa bila kulipa wale. Sasa hao wengine wenye walikuwa wanaiba na saa hii sasa hawajapata nafasi ya kuiba ama kulipwa, wameshikana kwenda kufanya nini?
Ndio.
Kumng'oa. Ndio kwa maana unaona anajitokeza anasema anaonewa. Lakini hao watu wote mimi nikiulizwa wanafaa kwenda nyumbani.
Okay, maanake unajua impeachment yake sio ati ni mara hii, ni mara ya pili sasa.
Yes. Hii ni mara ya pili ya
Ndio.
Ya kwanza ilikuwa na akaokolewa katika bunge la Senate pale
Akaokolewa na
Senate.
vile.
senate.
Sasa hii ya pili ndio itapita.
Nina swali, Captain, kwa Wakenya na haswa kwa watu wa Kericho. Wako na senator mwenye anafaa kufanya oversight ya matumizi ya county. Kama bunge la Kericho linamtoa governor, wamwangazie pia huo seneta wao, kwa sababu pwagu na pwaguzi wanaendanga pamoja.
Na senator unajua tena ni rafiki ya Bet.
Ah, basi.
Mimi acha
Senator tena unajua tena ni rafiki ya Bet. Senator tena unajua tena ni mwandani. Unaona?
Naam.
Mkubwa sana.
Naam.
Ushaona?
sikatai, lakini kusema tu kweli, the biggest ama ile mahali Kericho imekosea sana ni mambo ya oversight, na inalai katika hiyo seneti. Na tuko na shida kubwa hapo kwa sababu unaona ule seneta wetu amefanya kazi sana kuelekea mambo ya national. Akasahau ile mambo ambayo inaendelea Kericho.
Okay.
Kericho tuko na kitu inaitwa, tuko na 500 acres ya chai, lakini up to date wana file ati ya kwamba hawajapata profit yeyote, ati zero. It doesn't make sense. Kwa sababu mimi nikiwa na 10 acres Kericho mimi ni tajiri. Lakini mtu ako na 500 acres anasema hajapata kitu. Lakini hakuna mtu ambaye anaongelea. Unajua wanachuna majani, lakini wanasema ati wamelipa mfanyikazi na wakalipa sijui nini, lakini pesa ikaishia hapo.
Hajapata kitu, wanachuna majani. Okay.
So you wonder, hii ule mtu ameandikwa akuwe watchman, ameenda akakuwa mwizi ama ako na wezi ama nini inaendelea? Kwa sababu mimi si hata si kwa sababu simtaki, lakini kwa sababu hafanyi kazi.
So unataka Cheruiyot unataka kupeleka nyumbani.
Yes.
26 minutes imekatika tangu ifike mida ya saa 2 kamili saa za Afrika Mashariki. Tulikuwa katika masuala ya mpira kidogo, alafu tukazama upande wa Kericho, lakini kuna swali bado tuko katika ufisadi tu.
Yes.
Kuna swala ambalo Mheshimiwa Rais alizungumzia last week, swala la kamati za bunge kuwa fisadi, na akasema kwamba EACC ni jukumu lao kwa hivi sasa liweze kuchunguza hizi kamati za bunge. Unajua, na akazungumzia na akasema, by the way, unakuta kwamba waziri anapelekwa katika hizi kamati pale vile, ni ukweli ni mfisadi, kuna makosa katika wizara yake, lakini ile ripoti inaandikwa kumfeva, kuonyesha kwamba kuna ufisadi na kuna chochote ambacho kinaendelea. Wanaofanya hii kazi ni wabunge, lakini Wakenya wanauliza maswali, je, ukweli hawa wabunge watachunguzwa na majina ya hawa wabunge na hizi kamati ambazo zinaendeleza ufisadi katika bunge? Ni ukweli maybe rais atatusomea ile listi ama kutakuwa namna gani?
Well, ni swala la huzuni tena sana kwamba ati ni rais mwenyewe anakuja kutamka yale maneno. Haifai haswa, kwa sababu zile kamati zenye tunaaminia ati zitafanya kazi ya urekebishaji, wakilitoa zile ripoti, wakikuja kuangalia wale watu kama ni wale ma CS na wengineo, mawaziri tofauti wanafanya kazi namna gani, pesa zinatumika namna gani. Auditor General akitoa ripoti, wakitaka kufanya uchunguzi, ile kamati ndio tunaaminia kuwa itatoa ripoti ya mwisho kusema ni kweli mambo yako sawa ama hapa kuna makosa. Wakati inakuwa ati rais anasema ndio wafisadi wakuu, ni huzuni tena sana, kwa sababu kumbuka kwanza zile kamati zote zimeteuliwa katika zile vyama vya siasa vilivyo bungeni, na rais kuna wale watu wanapendekezanga huyu awe chairman, huyu awe vile awe vile, kwa sababu ile ni kikosi chake kinamfeli. So wakati anakuja kuconfess kwa Wakenya, tungetarajia kwanza kabla hata aje kusema zile kamati wale watu wang'olewe kwa zile viti. Kama wewe ndiye chairman wa ile kamati ya tuseme ya education, mwingine wa environment, mwingine ya budget, na inasemekana wewe ufisadi ndio unaongoza, watolewe, wafanywe reshuffle. Alafu pia hayo majina lazima kuna zile disciplinary committee ipo, tribunal ipo pale bungeni, ifanye kazi yake. Ikifikia ni watu mpaka inafaa wapelekwe mpaka kotini, ifanyike.
Hivi rais paka jitokelezee katika umma na kusema kwamba kuna ufisadi katika hizi kamati.
Naam.
Hivi hajaletewa paka majina, hajaletewa paka hizi kamati Ambazo ni fisadi.
Anayo. Rais hawezi kuja kutupa fununu. Na kama ni fununu ametukosea kama Wakenya. Kwa hivyo mimi nataka kuamini ile NIS imempatia intelligence ya kutosha kuwa Captain Mwashumbe, Bett kama chairman na Kamanya kama chairman wa kamati fulani wanafanya hivi na vile.
Ndio. Ndio.
Anafaa achukue hatua.
Okay.
Ufisadi si kitu ya kukemea kwa mdomo. Kwa sababu kama inafanyika vile, basi ni sheria gani tutatunga za kuimarisha maisha ya Kenya?
Okay, Bett, manake wewe ni mtu ambaye uko katika UDA, uko katika masuala ya mipangilio katika chama cha UDA pale vile. Ili swala unalizungumza namna gani? Ni kusema tu ama hivi karibuni tutakuwa tukiona maybe heads are rolling, tunaona kwamba majina yanatajwa katika zile kamati, because katika hali ya ufisadi actions lazima sahi tuanze kuziona sisi kama Wakenya. Are we expecting any action?
Unajua vile ambavyo amesema, president hawezi kuwa anaongelea kitu ambayo si hajaambiwa.
Ndio.
Unakumbuka kwamba wakati Fred Matiang'i alikuwa minister wa Interior, alicomplainingi ya kwamba wakiendanga kotini wanaambiwa intelligence can't be evidence.
Interior. Ndio.
So tunataka tuombe pia kwanza EACC, kwa sababu ni ethics, ni an independent commission, itusaidie kwanza kwa kuwashika hao wabunge. Unajua ukienda kutoa mbunge yeyote, unajua pia tunafanya siasa. Huwezi amka asubuhi na useme unataka kutoa Didmus Barasa. Kuna zile political implications pia hatutaki kujiekelea. Na before useme unataka kutoa kama ni Didmus Barasa, lazima ukuwe na evidence ama lazima ukuwe na mtu ambaye amempeleka kotini ya kwamba amefanya hii makosa. Na pia mimi I don't support the kind of business that is going on huko bungeni, kwa sababu ukijaribu kuona the reason as to why, lakini pia na blame wananchi wenyewe, kwa sababu ukijaribu kuona hawa wabunge kwa ile kazi ambao wanafanya ama ile expectations ambao watu wamewaekea ndio inawafanya wakuja bungeni kuja kufanya zile makazi ambao wanafanya, kwa sababu kama kuna nchi ambayo it is very expensive kufanya campaign ni nchi yetu ya Kenya.
Ndio.
So unapata ule mbunge ameenda akafanya campaign na close to 50 million. Ile mshahara yake hata ya 5 years haifiki hiyo. So inabidi aende afanye ufisadi ili apate nini? Ili apate kakitu.
So Bett, ingekupata fresh umesema kwamba kwa hivyo hapo kuna vitu vingi ambavyo vitaangaliwa kabla maybe tujue ni kina nani ambao ni wafisadi na ni kamati gani fisadi.
Yes. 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 Yes.
Umezungumzia kuhusiana na political implications.
Yes, kuna vitu ambavyo huwezi kuingilia tu.
Mara kuja kuangalia kwamba unakuta kwamba maybe huwezi kuchokora Western pale vile na unahitaji Western.
Yes. Ukianza yes.
So ukisema hivyo ni kumaanisha basi ni kumaanisha tu kama rais alisema tu, lakini we expecting nothing.
No, alisema na akasema ya kwamba EACC tusaidie kufanya nini? Kufanya uchunguzi. Unajua mtu akishapelekwa kotini basi inakuwa rahisi kudeal na yeye. Ikishabainika ya kwamba ulichukua hongo hapa na ukafanya hivi na hivi, hata tukikutoa hakutakuwa na political.
Kwani ni kesi ngapi Bett?
Sasa yes.
Kwani ni kesi ngapi Bett EACC wamechunguza na hata wakapeleka kotini na hatujaona chochote za waheshimiwa hapa nchini Kenya? Kwa nini ni special aje?
Unaona shida ya EACC, wao wenyewe hawajakuwa straightforward kufight ufisadi. Unapata ya kwamba wamepeleka mbunge kotini, hawana evidence, ama wao wenyewe wanaenda wanabribiwa, wanaachilia mtu.
Ndio.
So wewe ukianza kung'oa mtu hapa, akienda kuachiliwa ataenda aongee huko aseme ya kwamba huyu jamaa alikuwa ananionea. So those are some of the things zenye lazima ubalance ukiwa siasani.
Okay. So tuseme tu ni maneno tu matupu tu.
Si maneno. Ukijaribu kuona pia unaona vile ambavyo tuliingia serikalini, the first thing yenye president alifanya ni kupea polisi financial autonomy. Ukishapea polisi financial autonomy, hao watu wote wakifanya hizi vitengo zikifanya kazi zao, DCI nani, hao watu wote wakifanya kazi zao, basi itakuwa rahisi kwetu ama kwa rais kupata wale ambao wamefanya ufisadi na watolewe.
Okay.
Lakini as at now unachunga siasa pia.
Kamanya, ukija kuangalia kwa hivi sasa bunge lenyewe pia limeshtumiwa kwa kuwa kwamba ni rubber stamp ya rais.
Naam. Naam. Naam.
Ushaona, na rais mwenyewe pia analihitaji lile bunge pia kupitisha some of his agendas, bills na kadhalika na kadhalika.
Correct.
Hivi tukianza kusikia majina Kamanya ametajwa, Mwashumbe ametajwa, Bett ametajwa, kuna madhara gani maybe atakuwa upande wa rais na masuala mbalimbali ambayo angelipenda bunge lipitishe?
Naam. Naam. Ni kweli parliament yenye tuko nayo ndio is the most incompetent parliament yenye imekuwa kwa hii nchi yetu ya Kenya. Hawajielewi, wafanyi kazi vilivyo. Ile kitu mi naona ni rais na hii serikali yake wameamua kucheza siasa na maisha wa Kenya. Umesikia Bett amesema vizuri. Haya mambo yote ni siasa. Tuwezi mng'oa huyu kwa kamati sababu ametoka eneo fulani na tungetaka kura kutoka huko. Wameshindwa na kazi. Unafaa uchaguliwe ama utakatae kuchaguliwa kwa sababu ya kazi uliofanya. Kama rais anamaanisha vyema kwa Wakenya, Afanye kazi for public good. Public policy ndio inafaa kuwa mwongozo wake katika uamuzi wote anaofanya. Wasituambie sijui maneno ya police autonomy, na unasikia bado wanaambia polisi ukishika mtu peleka yeye, ukipeleka yeye kotini asipigwe fine kidogo. Hiyo ni infiltration ya independence. Ni kujaribu kucompromise ile autonomy ya department, ministries na agencies zenye tuko nazo. The buck stops with the president. Kama kuna corruption bungeni, rais ashajua Mwashumbe ndiye chairman wa hii kamati. Hahitaji EACC kukuja kumshika ili kwanza kumng'oa, kumng'atua kwa hicho cheo. Hata wako na uwezo wa kufukuza hawa wabunge katika chama chao cha UDA na kufanyike by election kama hiyo ndio kitu itafanya nchi iendelee. Kwa hivyo waache kucheza siasa na porojo. Vile ulivyosema, hawa ni kusema tu. Ufisadi si kitu ya kukemea kwa mdomo. Ufisadi ni action. Kwa sababu unasema rasilimali ya tax yenye tunalipa, na ningetaka kila Mkenya aelewe eti kuwa kodi yenye unalipa inatumiwa vibaya na wabunge na kamati za bunge. Hiyo ndio ufisadi inamaanisha. Kwa hivyo tukitaka mambo yarekebishwe vizuri, turekebishe uongozi. Kwa sasa mwenye uongozi ni Rais William Ruto. Arekebishe kamati yake na timu yake, sababu wameshindwa na kazi. Sasa watu wakifanya ile utepetevu, wanajaribu kujificha nyuma ya kuwa niliiba milioni 20, nitoe 3, nibaki na 17, maisha isonge. Wakenya wanaumia. Na ndio unaona magavana wakipelekwa pale inakuwa ni shida, kwa sababu wameharibu rasilimali ya hospitali, ya shule, mabarabara na kila kitu. Wakenya wanaumia. Kama sasa hii kumenyesha, najua kuna maeneo hapa nchini hakutakupitika kwa sababu hakupitiki, sababu barabara ni mbovu.
Ndio.
Maradhi yatatokea wakati wa mvua, hiyo ni kawaida. Ukienda hospitalini hakuna daktari. Wajua madaktari wengine kaunti zingine, Kiambu na kwingineko, wamekuwa wakigoma. Hamna madawa vile vile.
Okay.
Hiyo ndio ningetaka Wakenya waelewe ufisadi ni nini. Ufisadi si mtu tu amekula milioni 5, ni mtu amechukua pesa imepinga maendeleo, haiwezi kumfikia mtu wa popote pale nchini.
Okay.
So rais, hii ni yako.
Tuende katika swala lingine.
Naam.
Wait, wacha tuone kama tutaona listi watu wakifurushwa katika hizi kamati ama tuseme tu iliongelewa tu kama kawaida hapa nchini Kenya. Swala lingine ni kwamba leo UDA na ODM wako na mkutano wa pamoja.
Yes. Aha.
Na mkutano huu wa pamoja bila shaka hata Betty nikimwangalia maybe ametoka kufunga funga matenti pale
Matenti.
Nimefunga funga tena huko na nikakimbia huko mbio mbio.
na ku make sure speakers zinatoa sauti fresh na kadhalika. Na katika huu mkutano bila shaka party leaders watakuwa pale, Mheshimiwa Rais atakuwa katika mkutano, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atakuwa katika mkutano.
Ndio. Naam. Naam.
Wanaenda kujadili kuhusiana na the 10 point agenda, ushirikiano kati ya UDA na ODM katika broad based government pale vile.
Agenda, yes. Naam.
Unaona utakuwa ni mkutano wa aina gani?
Mwanzo sijui Beta ametenga budget ya soda ni shilingi ngapi. Sijui kama amekuja na ile kauli ya Kericho ama amekuja na bei ya Nairobi.
Maanake lazima watakula na wanywe.
Tutafahamu. Lazima wale. Pili, inaonekana hii ndoa ya UDA na ODM ina matatizo. Sababu inakaa ikifanyiwa ile anniversary, lazima ikuwe renewed kila time.
Ndio. Rebranding.
Rebranding ndio ishike joto, sababu haishiki. Lakini yote 9 10 ni kuwa unajua saa hii ule mtu anaunga rais mkono namba 1 nchini ni Raila. So lazima kisiasa inabidi tu rais afanye hima kumweka karibu. Huu si mkutano wao wa kwanza. Kumbuka hii mambo ya harusi ya ODM na UDA ilianza na NADCO. Then ikakuja na 10 point agenda. Sasa umesikia kuna hii maneno ya conclave, tufanye mkutano wa wengi. Lakini yote ni kuwa sijaona matokeo ya NADCO ya 10 point agenda. Tuliongea maneno ya watu wapewe fidia waliouliwa katika rapture za Gen Z revolution. Tumeongea maneno ya
Makau Mutua lakini amepatiwa hilo jukumu na amepatiwa 120 days kuhakikisha kwamba hizi fidia zinafika kwa waathiriwa katika maandamano.
sawa, kama wametenga siku 120 wametenga, lakini hawajatimiza.
Okay.
Tuanze kutofautisha kama Wakenya. Mambo ya kutenga hiyo tulishatoka huko.
Lakini ni mpango tu.
Ilikuwa tutengewe wakati wa campaign na mwaka wa kwanza.
Kwa hivyo kwako ni mazungumzo tu.
Mpaka tuone matokeo ndio tutajua ni kweli. Lakini kumbuka pia hata ile fidia tusichezee, kwa sababu hakuna fidia inaweza karejesha uhai wa mtu.
Ndio.
Watu wameumia bure, sababu ile ilikuwa ni mgawanyiko wa kisiasa, haikufaa watu wafe. So hiyo ni moja ningetaka kuona venye watajadiliana. Pili ni mambo ya masuala ya cost of living. Bado iko juu. Mambo hii ya masuala ya masomo, nataka kuona matokeo atasemaje, kwa sababu kumbuka hii ratiba mpya wamesema, sijui wewe kama umetoka familia tajiri na hii tajiri hatujui inapimwa vipi, utapewa pesa kidogo. Na ina affect mambo mingi. Zile 10 point agenda ningetaka tuone Zitafikia wapi? Kwa sababu haifai kuwa leo hapa. Kumbuka tulikuwa na kampeni ya African Union.
Ndio.
Tukatumia tu pesa nyingi tu zaidi. Ilikuwa ni namna tu pia ya kumfanya yule Raila Odinga waendelee kushirikiana na serikali. Ikasambaratika.
Okay.
So huu mkutano wa leo nataka kuona pia sana sana rafiki yetu Sifuna ako wapi? Kwa sababu kumbuka hapa ODM ni kama ni tatu. Kuna ya baba, kuna ya Sifuna, kuna ya Orengo na wenzake.
Ndio. Beti atatuambia maybe wageni waalikwa ni kina nani.
Naam. Na pia
Tunamtarajia maybe atakuwa
Mi nimemwekea kiti hapo ya Secretary General ODM Party.
Sifuna.
So namtarajia akuwe huko leo.
Okay. Okay.
Na nilikwambia kwamba huwezi chukua maneno ya Sifuna maanani kwa sababu ni mtu ambayo hana lake. Ye mwenyewe support ya Nairobi amepata kwa sababu ya baba. Na ukijaribu kuona ile mambo ambayo tunaenda kujadiliana, siasa yeyote, tumekuwa na mikutano lakini hatujai kuwa na joint PG ya ODM na UDA. Vile ambavyo serikali inaenda, lazima ukuwe na support ya bunge kama unataka kupitisha bills fulani na nini na nini. So basically ukijaribu kuona ile mkutano si wa siasa sana, ni wa kukutanisha wale wabunge wa ODM na UDA ili tuone vile ambavyo tutakuwa tuna saidiana katika bunge kupitisha miswada ya serikali na kuona ile agenda yenye President William Ruto ako nayo ya health, affordable housing, hizi vitu zote ambazo tunazifanya zikuwe zinapita bungeni kirahisi.
Mimi kuna mtu anajiuliza Bet, kwa hivi sasa mbona mbwembwe nyingi hizi?
Yes.
Na it's something that is very simple.
Yes.
Mkeketi tu chini, mtick the boxes. Mseme by the way the 10 point agenda ilikuwa ni kuhusiana na adoptions.
Lakini hata hiyo mkutano haina mbwembe mingi,
Zipo ama hazipo? Usema kuna mbwembwe sana. Kumbe tent na kadhalika.
ni soda tu imewekwa hapo, tent imewekwa kidogo kwa sababu huko kwa sababu ya mvua nini nini, so mdosi anakuja huko, Raila anakuja pia, wanaenda kudiscuss mambo tu ya nchi, nothing else, nothing further.
Unajua? Ndio. Maybe
Si siasa, ni mambo ya kuona vile ambavyo tutakuwa tunagawa rasilimali za Kenya, vile ambavyo tuta make sure ya kwamba ile stima imepelekwa mashinani, mabarabara.
kwani mlikuwa mjazungumzia awali haya?
No, tunataka tuone tu vile ambavyo tuna, yes.
Unajua it's like now sasa ndo broad base inaanza.
No,
Na broad base imekuweko tu, mmekuwa katika kazi, mliketi chini mkaongea, mka come up na 10 point agenda.
lakini
Yaani ni kamba sasa ndo mnaichukua tena kwa mara ya kwanza.
unajua huko ilikuwa huko juu. Mdosi President William Ruto na Raila Odinga walikuwa wamepatana wakaongea.
Ndio.
Sasa saa hii tunataka wabunge sasa wapatane waongee, tuone venye tunaenda mbele.
Okay.
That is the essence of this meeting. So si maneno ya hata siasa sana, ni maneno ya kwenda ku set the agenda ya hii mrengo wetu wa broad based sasa katika bunge.
All right. Okay.
Yes.
By elections 23 of them kwa hivi sasa, na nimecheki pahali kwamba UDA wamesema by the way katika 23 places zile ambazo by election inafaa kufanyika na IEBC kote tutaweka mtu.
Aya, hiyo pia ni yes. Sisi ni hii ni chama kubwa, hii ni chama tawala. Hii ni chama ambayo iko kwa serikali.
Ndio.
So na sisi tulipata kura tulipata 25% of the vote in 35 counties.
Kwa hivyo mtajaza paka Kasipul?
Kila mahali.
Paka Kasipul.
Lakini leo pia hiyo ni mambo ambayo tunaenda kuongelea, kwa sababu sasa unajua siasa pia hufai kuenda tu kama hujajipanga. Unaweza jipata umeenda huko mkoa wawili mkapata kura mingi kuliko ule mwenye amewashinda. So sisi tunajipanga pia, tunaona kama ni Kasipul ODM iko sawa, pia tunawapea hiyo, wanatuachia Magarini, sisi tunawaachia, yani ile tunajipanga polepole kisiasa.
Ndio. Okay.
Unajua sasa sisi ni vijana wa nyumba moja. So tunaona hapa tutaweka mtu, UDA itaweka mtu, kama Baringo hatuwezi achia mtu, hiyo ni yetu.
Okay.
Huko Kasipul pia mimi naona tunaweza waachia.
Okay.
Haya, tukipanda Magarini pia hiyo tulienda kotini tutashindana. Kwa sababu ni mtu wetu alienda kotini akashindana na mtu wa ODM, tukapata ya kwamba aliibiwa kura. So hapo tutashindana. So itakuwa friendly fire.
Okay.
Haya, tukiteremka hapa Mbeere North, hiyo naona wakituachia tushindane na the likes of kina DCP. Na hapo pia tutawachapa kwa sababu ile kazi ambayo President William Ruto anafanya across the country imeonekana. Na ukijaribu kuona ile mood ya nchi tangu huyu jamaa inaitwa Riggy G atoke, ukijaribu kuona Kenyans, they are so optimistic, wana believe ya kwamba serikali iko sawa.
Ni swala
Hata ukitoka hapa nje utasikia tu tuta.
Naitwa James Kilekemai na habari ya asubuhi.
Nzuri sana. Uko upande gani James?
Niko Samburu Maralal.
Uko Samburu Maralal. Maoni yako ni gani James katika Gumzo 47?
Maoni yangu katika Gumzo 47, huyo Beta anadanganya kabisa.
Anadanganya kivipi?
Sisi hatuoni matunda ya serikali kabisa.
Beti amesema maendeleo inafanyika, viwanja vinajengwa Maralal, kwani hamjaona chochote huko bwana?
Hatujaona chochote.
Okay.
Ile kitu tunaona ni uongo tu, anadanganya sana.
Maoni yake kutoka upande wa Maralal pale vile upande wa Samburu. Good morning Radio 47.
Hello.
Oh, good morning. Yeah, Mwashumbe.
Vipi, habari asubuhi?
Freshi sana.
Naongea na nani?
Unaongea na Eliud.
Eliud, keti kando na redio yako kidogo alafu tuambie, je, maoni yako ni gani Eliud?
Okay, maoni yangu ni
Ndio.
hiyo Beti anadanganya. Hakuna kitu serikali inafanya. Huku Busia ni uchumi mbaya, maisha ngumu, vijana hakuna kitu, wizi tu.
Okay. Sasa sijui Beti utajitetea namna gani? Maanake sijui kwa nini Wakenya, sijui kwa nini na vile unazungumza maneno mazuri mazuri hapa hivi. You know, me I like what you're talking about the government.
Naam. Yes.
Ushaona? I don't know why Kenyans wanaona ni kana kwamba maybe unachokizungumzia hakireflect kule ambapo wapo. Why is it like that lakini Beti?
Unajua mi mwenyewe sijui mbona iko hivyo, lakini
Hey, maanake it's high time tunafaa tuzungumzie hii story.
kwa sababu ukijaribu kuona,
Maanake ukija kuangalia kweli mambo, ukija vile unavyosema kwamba mambo yanafanyika.
yes, ukijaribu kuona, tuambiane tu,
Serikali iko ground, inafanya vitu. Mbona mwananchi haoni?
wacha tu niseme hivi na si kujitetea. Ukijaribu kwenda huko Busia, ile region ya Sugar Belt, sahi for the first time farmers wanalipwa every Friday.
Ndio. Ndio.
Hii haikuwa. Almost all our sugar companies zilikuwa zimeanguka. Nzoia Sugar sahi imerudi, Mumias imerudi. Ukienda huko Migori, ile ingine ilikuwa inaitwa nini, imerudi. Ukikuja pia upande wa kahawa, vile ambavyo uliuliza nani, Gathoni wa Muchomba akakubali ya kwamba ukweli for the first time in the last 20 years wamelipwa pesa mzuri.
Mheshimiwa Wamuchomba, ndio. Yes. Ya, alikubali.
Yes, ukienda maneno ya maziwa imetoka from 29 to 45 shillings. So
Mbona mwananchi haoni Beti?
mimi sielewi kabisa, sielewi kabisa.
Hiyo yote unazungumza, lakini mwananchi bado pia.
Pia kuna program nilikuwa naona katika ile 10 point agenda, walikuwa wamesema empowerment of youths. Saa hii tulikuwa na program yenye inaitwa Nyota ambayo in World Bank funded, ambayo in all the 1450 wards tutakuwa tunapea each 70 young men ama young men and women 50,000 kama startup.
Ndio. Ndio.
Aya, alafu tutakuwa tuna engage vijana wengine katika zile inaitwa IJE job, utakuwa unapewa kazi then unalipwa ile 6000 ya baba. So ukijaribu tunajaribu kutengeneza ile manifesto ya baba na yetu ingiane. So yes.
Bado narejea tu pale pale Beti. Mbona hafeel?
I don't know
Mbona haoni?
Ni rahisi.
because lakini yes,
Ni rahisi ndio.
Ona paka Beti wewe
because sasa
Haelewi.
anasema I don't know.
hii ni mambo ambayo zinafanyika, lakini we wonder
I don't know.
Mbona Beti hajui?
why, unaona?
Wewe Kamanya unaweza kuwa unajua.
Na hii ni rahisi sana. Sijui kwa nini haelewi. Na wakati wataelewa labda wataweza kujua jinsi ya kuhudumia Wakenya. Yale yote Beta anasema ni ukweli, hiyo wanafanya. Wanapeana pesa na miradi na vyombo vya kufanya kazi. Hiyo sio njia ya kugrow uchumi popote pale duniani. Ukitaka uchumi uendelee vizuri ni ulete viwanda, ni ulete ma policy yenye itasaidia.
Kwa hivyo nakubali kwamba wanapatiana Kamanya.
Hiyo nayo nakubaliana.
Ndio.
Wanapeana. Sababu unaona hata kuna hii ingine empowerment program ya huyu wanatanga Soprano Kindiki, deputy president.
Acha nimpe, yes. Professor Kindiki.
Wakienda wanapeana 100 million in one sub county, one constituency. Lakini kesho yake watu bado ni maskini vile walikuwa juzi kabla akuje. Huwezi pea watu pesa ya kutosha. Ukitaka Wakenya waimarike vizuri, tengeneza elimu, tengeneza afya, tengeneza industry. Hiyo unasema mambo ya maziwa, kwa nini Kenya hai-export maziwa ya unga? Bado tuna import. Kwa nini Mkenya wa maziwa alipo shilingi huko Kericho watu wanafanya maziwa tena sana. Mtu analipwa lita moja 50. Lakini ukienda tu hapa hapa supermarket yoyote tu hapa Nairobi, half a packet ile half a liter ni 60 bob.
Ndio 50 bob.
Unaona? Sasa uwezi ile hiyo ni ukoloni mamboleo wanafanya. Kusema ati mkulima hajailipwa kwa miaka 20, hajailipwa kilo zaidi ya 100. Hiyo ni ukoloni kwa sababu ile kahawa inatoka 1000 na ikifanywa ile value addition. Kwa hivyo ukitaka vizuri, tengeza viwanda, tengeza policy, ratiba nzuri yenye itafanya Mkenya aweze kujifanyia kazi.
Wewe kuchukua simu namuona Beti ni kama anaona usichukue simu.
Anavunjika tu.
Beti, kuna kitu ambacho maybe kwa dakika moja ulikuwa unazungumzia kabla tuende katika agenda mwisho leo hii.
Yes. Yeah. Yeah. Wacha nikubaliane kabisa na vile ambavyo Kamanya amesema. Mimi mwenyewe ni kijana ambayo tunataka tuone nchi ikienda mbele.
Ndio.
I don't believe in giving out money so that you ndio economy ikuwe sawa. That is not the Way to go.
Okay.
Lakini ukijaribu kuona ile plan ambayo President William Ruto amefanya,
But hivyo ndo mnafanya kwa hivi sasa, pesa inatembea sana, hususan katika empowerment program.
hiyo nayo si mbaya sana, lakini it is not the most it is not something that you can anchor on so that you spur economic growth.
Okay.
Ukijaribu kuona ile kazi ambayo Moses Kuria alifanya, vile tuliingia tu serikali, that's it.
Value addition.
Venye tuliingia tu serikalini, kukawa na kitu ambayo inaitwa County Aggregation and Industrial Parks.
Ndio.
Ile makosa ambayo ilifanyika tu ni ya kwamba serikali ya juu ilipeana pesa, yes, kwa hizi makaunti 250 million, wakaambiwa pia na wao wa invest 250 million. Lakini ukienda hizo places, serikali imepeana pesa, lakini magavana, that is where we go wrong.
Okay.
Wanaanza kununua tishu na 2750, wananunua sijui nini. So hapo ndio tunakosania na ama tunapoteza zile vitu ambazo zingetusaidia kusaidia vijana kupata makazi na kufanya na kuspur economic growth across the country.
Okay. Alright.
Lakini ukiona ile policy ya Kenya Kwanza, sisi tuko sawa, ni ile tu implementation by wale stakeholders wenzetu ndio wametuangusha kidogo.
Kwa hivyo policy iko sawa, lakini ambao wanafaa kufanya execution wanaangusha.
Yes, lakini si tume invest across the 47 counties. Kuna county aggregation and industrial parks zenye zinafaa kutusaidia kuspur hiyo industrialization.
Alright.
Yes.
Kwa dakika 3 maybe tukiwa tunamalizia kwa hivi sasa, Kamanya.
Naam.
The return of Mheshimiwa former Deputy President Rigathi Gachagua anaingia Thursday.
Naam.
Ushaona?
Ndio.
Na vile vile pia ulikuwa ukimsikia kwamba waziri katika usalama wa ndani kwamba akiingia ni lazima arekodi statement kulingana na mambo ambayo alizungumza upande wa akiwa upande wa Amerika pale vile, kati ya uhusiano wa Kenya na Sudan pale vile.
Naam. Naam. Naam.
Maybe unaona kwamba ni mtu akiingia katika Jomo Kenyatta International Airport atakabiliwa ama kutakwenda namna gani?
Oh, ni vizuri muita makamu wa rais aliyeng'atuliwa ndio tuelewe tunamwongelea nani haswa. Na Bet pia aelewe.
Ndio nimesema former.
Ndio.
Ehe.
Bet na yeye aelewe the impeached. Kuna tofauti ya former na impeached. Impeached hiyo ina uzito wake. Na Bet aelewe kuwa anasema ati juu hayuko nchini aliyeng'atuliwa ati kumetulia.
Kabisa.
I hope Bet amepata feedback kutoka kwa Wakenya, hakujatulia. Ile makosa hii serikali inafanya ni kudhania eti opposition, upinzani ni huyo Wamunyoro. Upinzani wa hii serikali ni wa Kenya na sisi ndio wengi. Hiyo ni moja. Ya pili, kurejea kwake nchini, hiyo ni haki yake, sababu yeye ni Mkenya. Amekuwa pale akifanya matamshi yake binafsi, sababu ule ni mtu binafsi. Hana cheo chochote kwa serikali. Hasimamii mtu yoyote, hawakilishi mtu yoyote pale Marekani. Alienda ziara zake kipersonal, akafanya engagement zake kama mtu binafsi, na ya matamshi aliyofanya kama kidogo inafanya nchi iwe katika mashaka, ni vyema akuje aulizwe maswali na ajibu.
Okay.
Lakini kama hii ni ile tu hali yake, unajua bibi na bwana wakikosana
Wewe unaona namna gani? Maybe ataokotwa katika Jomo Kenyatta?
haina maana, wakimwokota tu wanamsaidia kisiasa, haina maana. Hakuna kitu amesema chenye kidogo, kulingana na maoni yangu, chenye si cha ukweli. Sisi wenyewe hapa Kenya tumekuwa na tashwishi kuona wale RSF wa Sudan wakifanya mkutano hapa. Tumekuwa na tashwishi tukiona watu wa Kongo wakifanya mkutano hapa. Sababu sioni, unless kuna kitu kingine serikali inajua yenye hatujui, yale matamshi yake hayana uzito.
Okay.
Ni yale yale. Sasa hivyo aachwe kama Mkenya, akuje aongee na Wakenya, wajue upinzani si Wamunyoro, upinzani ni Wakenya, na sisi tuko tayari kuangalia hii nchi vizuri. I mean, hii rais na serikali yake ikifika 2027 tuko tayari kuwapeleka nyumbani.
Oh. Unasema namna gani? The coming of Wamunyoro on Thursday.
Kama kuna mtu ambayo
Kuna vile maybe upande wenu maybe mnaona azidi kukaa Amerika?
sisi hatuna shida naye kwa sababu sasa yeye mwenyewe hana ile uzito wa kisiasa wa kumwogopa, si kama Raila Odinga. Wacha niseme tu ukweli.
Ndio.
Kama kuna mtu ambaye nasikianga vibaya sana, kama kuna kitu ambayo President William Ruto aliniangusha kwanza ni kuteua Rigathi Gachagua kama deputy president. Kila ambapo anafungua mdomo wake, mimi nahofia ile uhusiano ambayo tuko nayo kama Wakenya.
Okay.
Unajua, Kenya is made of 47 nations. Na ukijaribu kuona ile vile ambavyo Rigathi anajaribu kuongea, anatufanya tuanze kutengana.
Okay.
Si ule mtu wa kuunganisha. Na vile ambavyo yeye ametueleza ya kwamba zile matamshi ambayo alizimeka huko, kuna zingine ambazo yes alisema ukweli. Kama RSF wamefanya mkutano hapa, tunakubaliana na hiyo. Lakini yeye kusema kwamba rais anaongea na Al-Shabaab, hiyo ukweli, hiyo ni kitu ya kuongelea kweli nchi yako kuhusu ati kwa sababu unachukia president.
Na Al-Shabaab ndio. Kwa hivyo ni vipi mtamokota JKIA?
Aokotwe kama yeah, au tunangoja aokotwe.
Okay. Ni kitu kipo katika. Okay.
Yes.
Je, ni vipi kuna vile maybe mnaona kutakuwa na ushindani upande wa mbele pale vile kati ya DCP na UDA?
UDA tuko na 8 candidates already. So inaweza kuambia, unaona ukiwa na watu ambao wanapigania tikiti yenu, kwanza inakuambia kwamba uko sawa.
Okay.
Hatungekuwa na mtu tungekuwa tunatafuta, basi tungeona tuko na shida. Lakini DCP kuna mtu mmoja, si tuko na 8.
Asante. Thank you very much.
Yes.
Ama vipi, amekuwa ni Kamanya na vile vile pia Bet katika Gumzo 47.